Kwa majina naitwa Clinton Wanjala Keari. Nilikuwa nimefanya mtihani wangu wa kidato cha nne na nilikuwa nimefaulu kwenda katika chuo kikuu na nikaitwa chuo kikuu cha Kibabii, na nilikuwa nimejaribu kuapply HELB ikaenda through for the first time, but wakati nimejaribu kwenda kuangalia status ya loan haijaniletea information yoyote, inaniambia ni click the link that has been provided down there, but when I click the link nikienda ku apply through again inaniambia already nimeapply, but nikirudi kwa status haiwezi nionyesha. So nimeshindwa ni shida iko wapi ama ndafanya nini ili niweze kwa kumaliza hiyo process iende through. Nilikuwa nafaa kuripoti shule on Monday but sijaenda kwa sababu nahitaji shopping na nahitaji pesa matumizi pia, lakini sijafaulu kupata. Yafaa natarajia kuripoti this week before Friday kama nitapata hizo pesa. Shule nilienda nikafika kule, lakini ilikuwa wakati bado wa registration hujafika, so registration inafaa ilianza jana Monday ambayo nilifaa kuripoti lakini sijaripoti. Mimi ningependa yule yote ambaye anaweza kunisaidia niingie shuleni, ningemwomba kwamba aweze kunisaidia niendelee masomo yangu kwa sababu natamani sana kusoma pia mimi nibadilishe maisha yangu na nitashukuru sana.
Ni mlezi wa Clinton, nimempata akiwa shuleni kidato cha nne. Mimi nimekaa na yeye kama msaidizi wangu wakati wa weekend, anakuja ananisaidia kazi ya kuchunga ng'ombe, kutafuta chakula ya ng'ombe, ananilindia hata kuku, anasafisha nyumba ya kuku, na mimi nampa pesa kidogo kama mshahara wake. Anapelekea mama chakula kwa sababu mama ni mzee, nyanya yake anampatiako chakula na anapeleka ingine shuleni, anachilipia shuleni kama school fees. Sasa bahati mzuri huyu mtoto akafanikiwa kupita mtihani ya form 4. Sasa amepita mtihani na mimi kama mama mstaafu sina uwezo wa kumwendelesha na masomo yake. Nimemwachilia kwa sababu hawezi kuendelea kunifanyia, nataka yeye apate masomo. Nimemwachilia kwamba aende kusoma. Ameitwa chuo kikuu na mimi sina uwezo wa kumsaidia kutoka hapo. Ningependa kuomba mtu mwenye ana huruma amsaidie huyu mtoto Clinton aendelee na masomo ya chuo kikuu, kwa sababu mimi nimestaafu, tena ni mgonjwa, nalinda mzee mgonjwa, sina uwezo kamili ya kumsaidia vile nilikuwa namsaidia akipata kidogo kidogo hapa. Huyu mtoto Clinton alinifurahisha kwa sababu ya tabia zake. Yeye ni mtoto mtiifu, ni mtoto ambaye ni mwaminifu. Ukimwacha kwa boma, si mtoto wa kufuatafuata kambani mbaya. Anakaa tu hapa akinilindia boma, akifanya shughuli za hapa hivi. Kwa hivyo kama ningekuwa na uwezo, naomba tu Mungu amsaidie aendelee na masomo yake. Akikamilisha chuo kikuu, at least atalinda hata nyanya yake kule. Mi nasikia ni watu ambao wanakaa kwa maisha ya chini sana. Nimeenda huko kwao, ni mahali ambapo hata hawezi kupata mapato ili aendelee na masomo yake. Tumejaribu apate help, kwenda kwa portal, anahangaika tu kupata help imeshindikana. Tukajaribu kwenda kwa bursary tena inashindikana. Sijui waliandika hiyo fomu si vibaya ama ni nini, kwa sababu kulingana na nyanya yake anasema baba yake alitoweka tu, haelewi mahali ako. Mama yake pia alienda, sijui alikufa ama ako. Sasa kupata help Inatakikana barua kutoka kwa chief, waandike mambo mengi, lakini sisi hatujafanikiwa kufanya hivyo. Kupata HELB, kupata bursary tumeshindikana.
Kwa majina naitwa Benjamin Siangi Simiyu na nimependa Clinton sana kwa sababu kabla hata hajatrain, he's a sharp guy. Saa zingine nikitoka na kazi shuleni, huyu ni mama yangu. Sometimes tuko na kazi ya kufanya hapa na pale, lakini Clinton ananisaidia hata kuprepare professional records, ananisaidia saa zingine hata kusahihisha. So this is a guy who was not trained, lakini nikiangalia the sharpness and the kind of spirit he has, he will go places. And I always encourage him because challenge is always there.
Huyu mtoto tangu nimuone, sijaona baba yake na sijaona mama yake. Nyanya yake ndiye amepambana na yeye mpaka hata amevunjika mkono. Mkimuona hivi ni kiwete. Na amepambana na yeye, amefika mahali aka hapo. Mimi ninaomba tu wamsaidie kweli, asome. Asome tu. Akisoma atasaidia watu kama sisi. Serikali imsaidie asome na bidii.
Mwana yuno akhola, balafunga, acha kibarua, sesi akobole, asi nono nga anyolile chisendi chalarera, achichanga kaya chikhafu, oli arera, nesanya, nendasakho, khukusia khakokho nakhaliwo, namwe bulo, nemuyila esikuli. Kakholile Form 4 khabili, luno lwa khabili, nga abirire lundi naloma, matayi kakhola kabira, naloma ndi kobolamo, kakobolamo lundi kabira sa lundi. Nono naloma ndi khola kibarua, nolanyola nisio khulanyola khumanye nga nakhukhola. Lakini nafaulise ta. Nono niye ali yakhola kibarua, acha ang'ona chikhafu, aba ayila chikhafu. Nono sali nende omusasi yesi yesi ta, aba ese niye omusasi wewe. Mayi wewe kacha khale busa kandekhela busa na khakhana khano khatiti busa khari. Nono namenyile nakho khwama busa nga nanya, Clinton sakhomanga omundu ta, Clinton samanyile khuloma chilomo ta, Clinton nga nakhola ari ekasi yong'ene. Niye omwana wase niye ndi naye. Niye unjeta, ata nafunikha nakona asi. Kanjetile mpaka acha akhola, ata ndi khusoma khuno kachile atayi acha akhola, kandera asilikha. Acha akhola andera asilikha. Nono nga aulile naloma ndi kukhu, khaka omanye okhulanyola oche esikuli orie. Kamene ako papa nike ndi nako nga nikhale ndi mbara kamene ako. Sindi nende inyuma nebweni ta. Buyeti bwewe busomi, ese samwene nga nikhale anano, sendi nenyuma nebweni ta, ata khulia eshida. Nga eba babandu beniye akholele ekasi, akala bamuyete, lakini busa ese samwene sendi nga ninyala ta. Mbola busa bung'ali bwange. Lakini njeta sa na serikali injete, sikila omwana wenyile khusoma, nololelela omwana olile kiwango yino, wosi ekhayile esikuli, aba sekenyile kamasomo. Nabo sa nga bola bari nabekela babefwi, bekela bakhola sina, lakini omwana yuno sawe okhanywa malwa ta, okhakenda mu group ta. Wabone, mwama khubona sa mungo niye akhola ekasi omwo, ata niye amenyile mukimiaka niye alimo kino andi balomile bali omwana yuno kali kari, lakini bakhambakho lijibu ta. Aba niye akhulota busa nakhukona nabusia sibuyi yenyukhilayo. Lota khukona, busia sibuyi kenyukhilayo. Ata nga wachile esikuli baloma bari rera bindu bio khulole. Asi nasuta bindu namuwa, kayila. Sendi nende buyeti inyuma nebweni ta, lundi rarawe semanya niye kacha ta, khwama 2004 mpaka sayi sekhamanya niye rarawe ali ta, namwe niye mawe ali ta. Mawe kacha khuweye, rarawe khuweye. Lundi semanya kaba kariena ta, sikila khababonakho namanya banja barie ta. Se Clinton niye okenda naye mpaka nga kola ari, nga mumbona nikhale ndi. Nono buyeti ese ndilila serikali munjete. Nemwanjeta papa ndashukuru. Sikila omwana yuno kakhayile esikuli alenyanga asome, lakini ese mbawo nga nenyala ta. Nakhaka busa khunyola ano, nakhwikhalawo naye khukhila khukende naye khulandi. So abone nayombekha enju ndala khukonamo naye.
Okay, huyu kijana nikisema kuhusu Clinton, mimi ndio nimekaa naye kwa muda, kwa sababu ni kijana amekuwa, mimi nikimuona mahali hapa, maisha imekuwa ile ya kutafuta tu, kuhangaika, kwa sababu mimi kuona mzazi wake nilimuona kitambo, kitambo kama huyu Clinton angali mdogo, na akatoweka. Tangu atoweke mpaka wa leo sijawahi muona. Na nyanya yake ameng'ang'ana na yeye. Hata mimi nimekaa na huyu kijana nikimpea mawaidha tu, nikisema, "Vumilia bana, saa hii maisha bila masomo hakuna pahali penye unaenda." Lakini amekuwa kijana mzuri kwa sababu aliitika mwito na akatii na akafuata. So tunaomba kwa sababu amejikaza, si rahisi. Hata tuna vijana mahali hapa, rika zake wote wameharibika, wameingia kwa mihadarati na wamepotea njia, wamepoteza dira kwa maisha yao. So tunaomba Mhisani yoyote ama shirika yoyote ambayo inaweza jitoa ama serikali ijitoe imsaidie ili aweze kuendelesha maisha yake na masomo, kwa sababu si vizuri kupoteza kijana kama huyu, na amejitoa na moyo wake wote kwamba anataka kusoma ili maisha yake ya mbele pamoja na maisha ya nyanya yake na kijiji, hata sisi kwa jamii tutafurahia, kwa sababu pia sisi tutakuwa na msomi ambaye tunaweza jivunia mahali tuseme tuna msomi. So tunaomba shirika lolote lile ambalo linaweza jitoa limsomeshe, tutashukuru kwa sababu ni kijana mtiifu, hana maneno, hajawahi kugombana na mtu. Yeye akienda kibarua chake anafanya, akikuja ile pesa yake amepata analetea nyanya yake, ndiposa wanaishi hivyo. So tunaomba tu, tunashukuru kwa sababu mmetufikia na ni Mungu amewaleta. So tunaomba huyo Mungu ambaye amewaleta mahali hapa aendelee kuwafungua na afungue na wengine pia wamsaidie aweze kusoma.